Korongo.
Niambie bwana mkubwa.
Vipi?
Safi kibegi.
Sasa baba.
Niambie baba.
Bado sogea hapa.
Sogea hapa eh. Kuna mazungumzo marefu au?
Sema mazungumzo marefu.
Okay.
Ela hii mvua taro.
Au kwa hapo kidogo maana naona kidogo hali ya hewa leo sio nzuri sana. Niambie baba.
Sasa baba, mimi na biashara nao.
Ndio. Biashara gani?
Sitaki kuzungumzia sana.
Ah, mashelisheli haya. Ah, mashelisheli mbona mabaya hivi haya? Hujaokota wewe?
Naokota haya, naokota tena mengi haya.
Ah, mimi mashesheli ya kuokota ndugu yangu mimi sihataki bwana.
Tena. Sasa nikuzie yepi?
Ulikuwa upande. Sasa wewe mashesheli unaokota rafiki yangu afisha nataka kuniuzia mimi mashesheli ya chini hayo rafiki yangu.
Ngojea, vipi?
Wadudu kibao wameyatamba hayo mashesheli hayo. Ulikuwa upande.
Ngoja hemzulia kwanza.
Uzili hayo. Haya.
Naona mimi naona sawa sawa. Hapo ndo ni hii fulana nzidi hivi.
Hujanielewa, ulikuwa upande mshelisheli, sio wewe umekaa upande, namaanisha hivyo ulikuwa upande mshelisheli.
Cha kufahamu.
Sasa unaona mambo hayo bwana huyu.
Unajua jambo dogo tu. Kiukweli nadhani kwa hujapita pita huko. Mimi mbona nishaipanda mingi hii naipanda Afrika 10 lakini bado michanga haijaza.
Hao tufahamiane sasa mimi nawe. Nisikilize vizuri nakwambia hivi. Haya mashesheli utamuuzia nani mashesheli ya chini kama hayo ya kuokota rafiki yangu? Ili uyapate haya mazuri mashesheli, ulikuwa upande juu.
Ewa, saipanda hapa Ntoni vile nikwambiayo. Ijuu kule Kilimani kwa Sururu. Hebu wewe ukenda pita utaiona naipanga 10. Kule juu kwa Sururu kule.
Ndugu yangu we, naona kama hatufahamiani. Sikiliza haya leo siyataki.
Hiyo ndio jibu.
Siku nyingine nitakuja kukutafuta mimi uniuzie mashesheli, lakini si kama haya kuokota chini.
Wewe usinitafute mimi sida kutafuta wewe, nampelekea rafiki yangu Kichomi. Unaamini Kichomi nteresha mzigo basi haniangusha.
Mimi nitakutafuta nikihitaji, usijali bwana.
Usinitafute. Kichomi rafiki yangu anapenda, maana Kichomi yeye hataki akeshe chooni. Na haya tena. Hii mwendo kasi chooni. Shauri hiyo. Wewe jifanyishe tu. Sasa Kichomi mimi bwana sina maneno mengi.
Naam. Sawa sawa.
Mimi kubwa nakuletea haya masheli.
Aha.
Sawa?
Sawa.
Haya masheli nakuletea nkuuzie, unipe chochote kitu, angalau nikanunulie yule asiyekula.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Unifahamu eh?
Nikufahamu vizuri.
Sasa haya matano utanipa pesa ngapi?
Aha. Mimi nitakupa 400.
Sasa hizo nzarau. Hiyo 400 pesa Omani, pesa wapi?
Ya Tanzania hii.
400 rafiki yangu masheli matano.
Ya Tanzania hii.
Simu yako, simu hiyo itayo hiyo.
Ah, ya kwako hiyo.
Iwapi?
Yumo kwenye mfuko humo, kwenye mashelisheli.
Wajua pale mpanda nsheli netia humu.
Eh.
Setoa tena. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Mashaka matupu ya hali wali, hali muhogo, hali tambi. Hana lacho nakwambia kamfanya machagu ya ajabu hasa. Mimi sijapata yaona. Sasa mie kwa ushauri wangu na mbora uliponiuliza, maana naamini wewe ungekuja huku kabeba madude dude kuja ukampa akaisha jani akamwagwa. Hapa nilipo mimi na sheli hili na chuna kwenda chuma kwa ramu ili nimpeleke kufika naambia yeye hali hayataki. Sasa hapa na tunamuuzia ili ni kitu chengine nimpeleke.
Hasa mbona mimi nakuuliza hivi unanijibu sivyo? Umenifahamu lakini?
Bwana sikiliza, uniache kwanza, niache kwanza. Kwanza nani nataka nisokota. Ushaniuliza, shakujibu tena sasa nataka nini?
Sasa tunafanyaje?
Jua hivyo.
Mbona kumkata simu?
Mimi naona huyo siku zote huwa hatumalizani salama kwenye mazungumzo yetu. Sasa bwana mkubwa huyu achana naye.
Nachane naye.
Baba tuendelee na biashara yetu.
Sasa.
Biashara yetu baba, haya mashiri matano baba kwa 400.
Naam.
Ha?
Bosi wangu ndo nilonayo tu 400 hiyo.
Kwa ndolo no 400 tatizo po.
Eh.
Ina maana wewe hiyo 400 ndio utakwenda dukani ukaseme upepo wa mchele kwa kuwa una 400. Jipige pige.
Ndo nilonayo tu 400 hiyo.
Sasa masheli matano tena usione hivi madogo, hii mbegu tu mfupi. Ila nakwambia masheli tena matamu.
Sasa.
Haya nakwambia ukiyapiga nazi haya na samaki wa mchemsho. Mchana wezangia giza ukalala ukaota. Kwa masheli matano mkuoneana.
Na. Soko ni ana ndo nilonayo 400.
Yaani wataka utumia, wataka umaskini wangu watakofanya kama fimbo ya kuniadhibu.
So hivyo ndo nayo 400 hasa mfukoni.
Nani huyu naye? Mimi na mipango yangu kichwani haijakaa wala. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona bosi wangu nazungumza na simu, hiyo ni dharau. Menda zangu baadaye.
Vipi, ni kwema?
Kwema kwema huko.
Sasa huku kuna kesi ya ndugu yako, wakati wote anapigwa.
Eh?
Imekuja habari ndugu yako anatembea na mke wa mtu.
Sikiliza nikwambie, bora hasa mimi hasa nafurahi uliponipa taarifa. Tena nafurahi sana roho yangu. Unaambia hayo maneno ulionaambia, maana Selemani hatoki. Hatoki ndani. Sasa mazali kampata huyo, atembea naye.
Eh?
Ah, roho yangu nafurahi. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nichukua huku akakataa.
Ulitaka kumfanya nini?
Nilikuwa nataka nitembee naye huku kankataa.
Huku kuna kesi ambayo inampelekea matatizo ndugu yako huku. Mbona hufahamu lakini?
Nakwambia vipi? Tendo la Selemani kutembea na huyo na huyo mke nani, hakuna tatizo. Kuna tatizo gani hapo? Atapata kujua sehemu mbalimbali. Ila na mimi mwenyewe nakwambia kosa labda.
Basi mambo yenu mimi usishirikishe.
Usipaniki. Sasa panikia nini? Kuna tatizo gani hapo? Au
Ina maana wewe hujui kama afanya kosa huyo?
pengine kosa kubwa lolifanya. Labda ungeniambia kosa le hemuombe ruhusa kwa mumewe kwamba enda tembea naye. Labda hilo ndio likutialo mashaka. Lakini kutembea naye si tatizo. Tena mfara tuambiwa tutembee, wewe kusoma la. Kuambiwa kutembea njia moja ya kusoma. Sasa kwani siatembea naye? Kwani na yeye wa kwanza kutembea nao mke watu? Huyu hapa nani huyu jirani yangu hapa Sudi. Yeye atembea na wake za watu wanne. Kutwa enda nao mjini arudi nao, enda nao mjini arudi nao. Kuna mwingine hapa kampua gari hasa wapakia wapeleka hapa. Hasa kuna tatizo gani kwani mtu kutembea na mke wake?
Utajua jela inamsubiri.
Sikiliza bwana.
Basi upumbavu wenu msiniletee.
Nisikiliza, mimi sitaki maswali yako ya kipumbavu pumbavu.
Basi mimi sinisumbue bwana.
Tuzungumze jambo la maana.
Vipi kuhusu maisha? Unaendelea vipi?
Ehe, hasa hapo kuja kwenye pointi hasa hapa. Baba mimi huku Kinuni huku bwana kuja tafuta maisha. Kama ulivyoniambia, ila nakwambia vipi? Nkugumu. Tena nakwambia maisha yanificha mbali. Mchana idani lazima niwashe tochi ndio yaone.
Wajua kibacha, ili ufanikiwe lazima ukaze buti.
Sasa hapo mimi nilipokosea. Hapo ndipo nilipokosea mie. Mie wajua ninakuja na ebo ebo. Sasa kama ngekuja, kama ngejua ukikaza buti tu afanikiwa.
We kaza buti tu.
Mimi ningekuja na buti na kwani nimeambia tangu huko kwamba chukua buti ukifika huko uikaze maisha uyapate.
Lakini umenifahamu ninavyokuambia?
Lakini hapajaharibika kitu. Hapajaharibika kitu. Cha msingi mie sasa hivi natoka hapa nenda kwa rafiki yangu, jana nimeona na buti tena na buti nzuri. Alimia. Halafu ile buti ina kamba nzima hasa ile. Sasa ile nikikaza ile nikichukua nikaikaza hasa vizuri. Na kesho mimi nafanikiwa kama ulivyoniambia.
Asa buti gani wewe unataka kwenda kuchukua?
Sasa ngoja mwende rafiki yangu analo butize tena nakwambia ana buti nzima. Jana namuona alimia. Kata simu kwanza hiyo, kata simu. Kata simu kachukue buti.